Msanii kutokea nchini Nigeria Teni Entertainer ameweza kutunukiwa tuzo ya kimataifa ya heshima ya Naija Mon ambayo aliweza kukabidhiwa siku ya jana akiwa imemfanya kuwa msanii wa kipekee zaidi kuweza kupewa tuzo hiyo kwa mwaka 2022. Teni Entertainer mwenyewe kwenye video anakwambia yeye ndo ametunukiwa hiyo tuzo ya heshima jamani, tuelewane hapo. Ni moja kati ya kitu ambacho kitaifa kinakuwekea katika, I mean, kinakuweka kwenye position nzuri sana wewe kama msanii, kwa sababu unaonekana kabisa taifa linakuelewa, linakuheshimu, lakini pia linatambua mchango wako kwenye kile ambacho unakifanya. Hii inaweza ikawa sio ngeni sana kwa nchi za Afrika, kwa sababu hata kwa upande wa Tanzania tumeiona hii ikiwa inafanyika mara kwa mara, ukiunganisha zile tuzo zinazotolewa na serikali kwa wasanii. So labda inaweza kawa sio kitu kipya sana kwa upande wa Afrika, lakini maybe tungekuwa tuna kizingatia sana, yani tungekuwa nakifanya mara kwa mara, ingekuwa inapendeza zaidi, inazidi kumpa nguvu msanii aweze kufanya kazi zake kwa kuamini kwamba anatazamwa na watu wengi ikiwemo serikali yake. So hiyo ni tuzo ambayo amepewa Teni kama unavyomuona kwenye video hapo, anafurahi mwenyewe ndani ya suti. Though jana aliweza kushutumiwa kwa kesi moja ya kumtuma bodyguard wake ama mlinzi wake kwenda kumshambulia mmoja kati ya mashabiki zake ambaye alisikika akiwa anamwambia Teni kwamba Teni sasa hivi anaringa baada ya kuweza kupata umaarufu. So Teni alisikia yale maneno na akayaweka na kumwambia mlinzi wake baadaye kwenda kumpiga yule jamaa ambaye aliongea hayo maneno. So hicho ni kitu ambacho watu wengi kupitia blogs za Nigeria wanamshutumu Teni kwa kusema kwamba hakufanya kitu sahihi, ametumia jina lake vibaya, kwa sababu wale ndio watu ambao wanamsupport, watu ambao wanampa mkono mpaka hapa alipofika siku ya leo, mpaka serikali imeweza kumtambua. Isingekuwa mafans ingekuwa hamna kitu kama hicho hapo. So watu wamemtaka Teni aombe radhi kwa kitu ambacho amekifanya, lakini wanampongeza pia kwa kuweza kupata hii tuzo ya kimataifa ya heshima. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment kwa habari, burudani na matukio kila yanapojiri, sisi tutakuwa tunakuletea hapa kupitia Bongo Plus TV. Thank you for your time.